Hello Mtanzania, hello mtazamaji wa LivyOnline TV. Karibu sana katika channel yako pendwa kabisa ya LivyOnline TV, ambapo tunakuambia kwamba hapa ni Home of Sports and Exclusive Interview, ambapo kwa siku ya leo tunayo exclusive interview na msanii Ido the God kutokea pande za Kagera, ambaye pia ni mshindi wa Super Nyota Tigo Fiesta mwaka 2019 mkoani Kagera. Kwa hiyo karibu tuungane pamoja ili tuweze kujua mambo mengi sana kutoka kwa msanii huyu Ido the God, ambapo nikumbushe kwamba kama hujasubscribe fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kutana notification na kuweza kupata taarifa za kila kitu ambacho tutakuwa tunakuletea kupitia LivyOnline TV, na pia unaweza ukashare, ukalike na kucomment. Karibu sana tuweze kwenda pamoja mwanzo mpaka hapo mwisho.
LivyOnline TV, the home of sports and exclusive interview.
Naam, bila kupoteza muda kabisa, twende moja kwa moja ili tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake Ido the God. Ido the God, ni aje?
Bana fresh. Shwari kabisa.
Good.
Poa sana.
Karibu sana katika chaneli yako hii ya LivyOnline TV.
Asante sana.
Najua ni msanii ambaye umekuja hivi karibuni, lakini pia umeweza kuteka akili nyingi za watu. Kwanza kabisa ukiachana na jina Ido the God, jina lako halisi kabisa, mtazamaji ambaye anaangalia kwa sasa anatamani ajue jina lako halisi kabisa unaitwa nani?
Mimi majina niliopewa na wazazi wangu naitwa Edbill Edwin. Ndio majina niliopewa na wazazi wangu.
Kawaje sasa mpaka ikaja hii Ido the God?
Kwanza jina Ido ni jina ambalo limetokana na majina mawili hayo, Edbill, Edwin. Tulijaribu kutafuta jina ambalo litatokana hayo majina tukapata neno Ido, kwa hiyo ndo tukalitumia kama jina. Lakini The Gold ni jina ambalo lilitokea baada ya kuwa tumefanya baadhi ya kazi na watu wakawa wamezikubali, kwa hiyo wakazithaminisha zile kazi tulizozifanya na gold yenyewe ilivyo, kwa hiyo ndo ikaunganika hapo ikapatikana jina Ido the Gold. Kwa hiyo ndo mwanzo wa jina hilo hapo. Yaani jina Ido the Gold imetokana na hiyo situation nzima. Kwa hiyo neno Ido limetokana na majina yangu mawili ambayo ni Edbill Edwin, then the Gold ni jina ambalo ni neno ambalo limekuja kuunganishwa kwenye jina baada ya watu kuthaminisha zile kazi ninazozifanya na thamani ilionayo gold yenyewe.
Lakini tukiacha hilo Ido the God, safari yako ya mziki ilianzaanzaje?
Yes.
Imeanzaanzaje mpaka kufikia hatua hii kwa sasa ulipo?
Safari imeanza way back kidogo. Nakumbuka mwanzoni ile tulikuwa tunaimba ile kama utani, so unajua inakuwa tulikuwa hatujaanza kufanya vitu serious. Ilikuwa ni enzi za utoto, tunafanya unavutiwa labda na msanii fulani unaimba, lakini as the time ilivyoenda tukajikuta tunaanza kufanya vitu serious. Unapata mawazo ya kuandika wimbo, kurekod na kufanya hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni safari ambayo imeanza kitambo kidogo, na sisi ni kama kipindi tuko O level huko. Yes.
Of course kuna mtu anakwambia kwamba ili uweze kufikia ndoto inabidi uishi ile ndoto.
Yeah.
Naam, sasa ilikuwa kuwaje labda mara ya kwanza kabisa unapanda stagini kabisa kama mwimbaji?
Yeah.
Achana na kwamba tayari labda una jina umesha rekodi, lakini kwamba ngoma labda umeandika ngoma zako kwenye daftari zipo na nini, ukapanda stagini, ilikuwa ni sehemu gani wewe kama unakumbuka?
Mara ya kwanza kupanda stage ilikuwa ni, nakumbuka ni miaka kama mitatu imepita. Na yalikuwa ni mashindano, by the way, yalikuwa ni mashindano ambayo watu walitengeneza kama mashindano hivyo, walikuwa wanatafuta waimbaji na rappers. Kwa hiyo ikanibidi nishiriki, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda stage. Kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiwaza ni kwamba ile ilikuwa ni first time ya mimi kupanda stage, nilikuwa nawaza mapokezi ya watu yatakuwa ni ya aina gani kwa kazi nitakayoifanya pale. Lakini namshukuru Mungu, mapokezi ya watu yalikuwa ni mazuri, watu walikubali kile kitu nilichokifanya, na mwisho wa siku nikapata moyo wa kuendelea kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile nilichokifanya, ndo mpaka leo hivyo tunafanya.
Hebu tuambie stage hiyo ilikuwa ni sehemu gani na wapi, na hilo shindano labda ilikuwa ni la watu gani, ili mtu aweze kujua kabisa kwamba fani yako ulianza kuionyesha kwa mara ya kwanza ukiwa katika sehemu hiyo.
Yes, nakumbuka ilikuwa ni kitu kama mwaka 2016, 2015 kama sikosei, na ilikuwa ni kwenye uwanja wa Furahisha. Uwanja wa Furahisha. Yes, ndio ilifanyika hapo uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, ndio mashindano yalifanyika. Nakumbuka ilikuwa ni mtandao mmoja wa simu ambao ulikuwa umeandaa hayo mashindano na tulienda pale kushiriki. Kipindi hicho mimi nilikuwa bado ninasoma, nilikuwa niko advance nakumbuka. Yes. Kwa hiyo baada ya yale mashindano kufanyika, Yani ndio ilikuwa ni kama yamenipa chachu ya mimi kuendelea kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu nilibahatika kuwa mshindi wa mashindano na nikapata zawadi. Kwa hiyo yani ni kama ilinimotivate mashindano na mapokezi ya watu ilivyokuwa yakafanya kunimotivate nikazidi kufanya kitu kikubwa.
Kwa mara ya kwanza kabisa nakutana na wewe, nikutana na wewe Bukoba, sehemu moja inaitwa Ramishenye, ambapo ulikuwa studio pale kwa BK Record, na ndo mara ya kwanza nikajua kabisa kwamba wewe ni msanii.
Yes. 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 Yes.
Sasa nyumbani kabisa ni wapi na movement ya kubwa sana za mziki unazifanya ukiwa sehemu gani?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, kama sehemu ambayo ulinikuta kwa mara ya kwanza, tumekutana mimi na wewe kwa mara ya kwanza. Na kuhusiana na swala la movement kuzifanya, mimi niseme kwamba movement zangu kubwa sana nazifanya eneo la kanda ya Ziwa, kwa sababu ni eneo ambalo nakuwepo muda mwingi, na particularly eneo nafanya sana movement zangu ni Mwanza, kwa sababu ndo sehemu ambayo nakuwepo muda mwingi. Ila nyumbani asili yangu mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, ndo nyumbani kabisa.
Naam, Ido the Gold ni msanii lakini pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino huko sheria mwaka wa 4.
Yes. Yeah. Yes.
Naam, unawezaje kumanage masomo yako lakini pia kuweza kutengeneza vizuri kipaji chako kuhakikisha kwamba vitu vyote hivi vinaenda sawa?
Issue kubwa hapa ni kusheju vitu vyako, yani kuviweka vitu vyako unaviweka kwenye ratiba kwamba labda ni muda wangu wa masomo natakiwa niwepo darasani, muda wangu wa kufanya kazi zangu za sanaa natakiwa nifanye kazi zangu za sanaa ili usitoke masikioni na machoni mwa watu. Kwa hiyo ni issue ni kutengeneza ratiba yako kwamba ujipange mwenyewe kwamba muda wa masomo uwepo masomoni, muda wa kufanya kazi yako ya sanaa uwepo kwenye sanaa, na ndio kitu ambacho nimeweza kukimudu mpaka sasa hivi. Unaona naendelea na shule lakini pia nafanya kazi zangu za muziki na ratiba zangu haziingiliani hata siku moja.
Pamoja na kwamba ratiba zako haziingiliani, kama ulivyosema kwamba unapangia ratiba yako ya masomo na kufanya kazi yako ya sanaa.
Yes.
Naam, kutokana na ustawi ulionao unapata tabu gani labda ukiwa maeneo ya chuo?
Siwezi nikasema ni tabu, lakini niseme ni kama impact ya kitu ninachokifanya. Impact kubwa ambayo naipata mimi ni kwanza ni kuwa karibu na watu wengi, kwa sababu watu wanakutana na vitu ninavyovifanya. Afu kama kipindi hiki ambacho ni kipindi kimepita hapa, nimetoka kutangaza kama mshindi wa Super Nyota mkoa wa Kagera, ile kitu imeenda viral sana, imeweza kuwafikia watu wengi, hadi wale watu ambao walikuwa hawajui kitu ninachokifanya wameweza kujua. Kwa hiyo niseme ni kukutana na watu wengi yani sana, yani inanikutanisha na watu wengi. Sasa labda unaweza kukutana na mtu labda wewe ulikuwa ufahamiani naye ila yeye anakufahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku labda ndo amekusimamisha, mmepiga story mbili tatu, umeongeza, tunasema tumeongeza familia, watu wanaokujua na wewe unawajua.
Okay, unajua unapokuwa unaongeza familia, kuna familia za aina mbili ambazo zinaongezeka.
Yes.
Kuna watu ambao wanakuwa wanakubali movement zako, lakini kuna watu ambao wanakuwa wanazikataa movement zako.
Yes.
Wanapiga vita, wengine wanakusapoti.
Yeah.
Kwa upande mwingine sasa hao ambao wana kupiga vita wanakupa faida gani katika kari yako ya muziki?
Faida ni kubwa. Alafu kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wakifahamu ni kwamba unapokuwa na watu wengi wanakukriticize na wewe unatumia hizo criticism zao kama njia mojawapo ya kukufikisha kwenye mafanikio. Kwa sababu labda tuseme wewe unafanya kitu kimoja afu kinasifiwa na watu wengi, asitokee watu wa kukiponda au kufanyaje, inakuwa ni tatizo. Lakini inapokuwa inatokea criticism kutoka kwa watu tofauti, ni njia mojawapo ya kukufikisha kwenye mafanikio, kwa sababu unajiongeza, unajua kwamba labda nimefanya kitu fulani, huyu mtu amecriticize hapa na mimi natakiwa nirekebishe hapa nifike sehemu fulani. Kwa hiyo criticism za watu ni mimi naweza kusema ni moja ya sababu ambazo zimenijenga mpaka leo nimefika hapa. Kwa sababu unapofanya kitu usitegemee kwamba watu watakipokea wote kwa 100%. Kuna watu watakikataa na kuna watu watakisupport kile kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kutumia zile criticism zao zikufikishe sehemu ambayo unataka kufika.
Naam, Ido the God wewe ni msanii pia mwanafunzi kama tulivyoweza kusema hapo awali.
Yes.
Sasa imetokea kwamba Mkubwa Fella na jopo zima la Wasafi WCB ambapo wanakuja na kuambia kwamba wako tayari kupatia collab na Diamond Platnumz na kuahidi kwamba wataipromote ngoma hiyo na kuhakikisha kwamba unafika sehemu kubwa zaidi.
Yes.
Naam, sasa hebu tueleze utakuwa tayari kuacha masomo na kwenda kupiga hiyo collab au utabeba masomo? Kipi utachagua kati ya hivyo viwili?
Kwanza kikubwa hapo ni kutambua kwamba wewe ambition yako ni ipi, unaona? Labda wewe mwanzoni kipindi unaanza kusoma ulikuwa umelenga kitu gani? Na mwanzoni kipindi unaanza muziki ulikuwa umelenga kitu gani? Mimi nina malengo yangu. Ndio maana unaona nakomaa kufanya vitu vyote viwili, nakomaa kusoma lakini nakomaa pia kufanya nini? Kufanya muziki. Kama mtu anakuwa ameplani kukusaidia, ana uwezo wa kukusaidia hata baada ya wewe kuwa umemaliza masomo yako. So lazima eti uache masomo ndio aje kukusaidia, siku upate collab.
Au akusaini kwenye lebo yake, sijui ni hamna, haiko hivyo. Mimi nina malengo yangu. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nitakachokifanya, mimi tutakubaliana. Kama atakubali nimalize masomo, then ndo aje kusimamia collab na kunisaini kwenye lebo yake au kunisukuma kupush muziki wangu uende mbele, sawa. Lakini kama hatakuwa tayari kufanya hicho kitu, mimi siwezi nikaacha masomo ili ni mtu akanisaini kwenye lebo yake, kwa sababu nitakuwa sijatimiza ndoto zangu. Nina malengo yangu, labda ninataka nisome nifike sehemu fulani, elimu yangu nitakayoipata iweze kunisaidia mimi kwenye kuupush muziki wangu.
Okay, turudi nyuma kidogo katika mwaka 2019.
Yes. Yeah.
Nadhani utakuwa shahidi kwamba utakuwa ni mwaka wako mkubwa sana wa mafanikio katika karia yako ya mziki, ambapo uliweza kuwa mshindi wa Super Nyota Tigo Fiesta mwaka 2019 mkoa wa Kagera.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yes.
Naam, ilikuwa kuwaje mpaka ukapata nafasi ya kushiriki Super Nyota mwaka 2019 Kagera?
Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni tulikuwa likizo. Tulikuwa likizo chuo, tulikuwa tumefunga, kwa hiyo nirudi nyumbani, nirudi kusalimia. Na kipindi nimerudi kusalimia, na unajua mimi producer wangu anafanya kazi zangu yupo kule. Kwa hiyo baada ya kuwepo kule ndo zikatangazwa saa ratiba hizo movement za Fiesta kwamba leo tutakuwa hapa, wiki tutakuwa hapa, wiki tutakuwa hapa. Nikaona make mwaka 2018 pia nishiriki. Nishika nafasi ya tatu kama sio ya nne nakumbuka. Then mwaka jana kwa kuwa nilikuwa likizo nikaona kitu kimerudi tena, nikaamua nishiriki tena kwa mara nyingine, kwa sababu mimi mziki ni kitu nakipenda sana na nina malengo ya kufika mbali sana na mziki. Kwa hiyo nikaamua nishiriki. Na ushiriki wangu ilikuwa ni kwamba kwanza kulikuwa kuna competition ilikuwa ni kubwa kati ya wasanii wa kuwepo kule. Competition ilikuwa ni kubwa kwa sababu kule ni sehemu ambayo inachukuliwa labda kwamba sanaa iko nyuma, lakini hicho kitu mimi naomba nikivunje kabisa kwamba sanaa iko nyuma, kwa sababu watu wamechangamka, unaona watu wanatoka wanafanya kazi zao zinasogea mbele. Kwa hiyo niliamua nishiriki ili kuleta challenge kwa wasanii wenzangu walioko kule na wenyewe waweze kunichallenge. Kwa hiyo namshukuru Mungu nishiriki na nikabahatika kuwa mshindi.
Naam, unajua nilipokuwa nazitazama video zako ulipopanda stejini uliweza kupata mashabiki wengi sana, walikuwa na yani kuna msanii akipanda kabisa unaona vibes za watu zinakuwa chini sana, lakini uliweza kumanage watu wakawa wanashangilia.
Yes.
Nini siri ya mafanikio hapo nyuma? Kitu gani kiliwafanya mpaka watu wanashangilia kiasi kile, ikiwa kuna wasanii wakubwa wakipanda pale hawawezi wakashangiliwa kiasi hicho?
Mimi nahisi vitu vikubwa ni kama viwili kama sio vitatu. Kwanza ni kuamini katika kitu unachokifanya, then ni kufanya kitu ambacho ni kizuri ambacho kinawavutia watu. Nahisi hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo vilifanya watu kuweza kukubali haraka kile kitu nilichokifanya pale na kunishangilia sana.
Naam, kupitia ushindi huo wa Super Nyota Tigo Fiesta 2019 mpaka sasa imekupa mafanikio gani?
Yes. Mafanikio ni makubwa, namshukuru Mungu kwa sababu kwanza imeweza kunikutanisha na watu ambao nilikuwa na ndoto ya kukutana nao before. Yaani tumeweza kutengeneza connection, lakini pia kwenye ufanyaji wa kazi unabadilika kwamba sasa nimepata title fulani, natakiwa nifanye kazi ya aina fulani ili iweze kufika sehemu zaidi. Kwamba wewe huwezi ukaa leo umetangazwa kwamba ni ndo super nyota mshindi unawakilisha mkoa afu uje kufanya kazi ambayo labda hata mwakilishi wa kijiji au kata au sehemu au mtaa hawezi kuifanya. Kwa hiyo yani ile title nilopata kipindi hicho imeweza kunipush mimi kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani tumetengeneza connection na ufanyaji wa kazi unabadilika. Kwa hiyo ni watu wategemee kazi ambazo zitakuwa ni zina ubora zaidi ya zile ambazo zilikuwa zinafanyika before.
Ina maana umepata management au bado unasimama mwenyewe?
Management sijapata bado. Yes, nafanya kazi. Kuna baadhi ya watu ambao wenyewe wananipush, wanaamua kupush muziki wangu, lakini hatuko kama management. Ila wanaamua kupush kazi zangu.
Naam, ni unakwama wapi sasa katika kupata management?
Mimi siwezi nikasema labda kwamba nakwama wapi kupata management, lakini unajua kama nilivyosema mwanzoni, kila kitu kinakuja kwa sababu na kwa muda wake. Mimi nahisi labda muda wa mimi kupata management unakuwa hujafika, au labda kuna watu ambao ni the best, ni the chosen people ambao wanatakiwa waje kuni manage mimi na kusimamia muziki wangu, hawajaweza kunifikia vizuri.
Lakini hapo hapo ina maana hamna shida yote ambayo unakutana nayo kupitia kukosekana kwa management.
Shida ni nyingi, shida ni nyingi. Kwanza unajua kuna bajeti, labda umetoa audio unataka ushoot video, kuna bajeti labda unakuwa unakwama, au kutoka upande wa bajeti pia labda umeachia nyimbo inatakiwa isogee mbali, uipeleke labda kwenye media kubwa. Wimbo unaweza kukuta umetoa wimbo ni mzuri na unaweza kupigwa media yoyote kubwa, lakini hauna ile power ya kuweza kupush ule wimbo. Labda unaweza ukaenda media kubwa ukaulizwa una management, Ukasema sina management, ikawa ni ngumu kwa wewe kusaidia zaidi. Tofauti na mtu ambaye angeenda pale labda yuko under management fulani, inakuwa ni rahisi kwake kusaidiwa na ile media kuweza kupush kazi zake.
Pamoja na kwamba una management, lakini juzi nikiwa katika group fulani hivi WhatsApp la BK Record, niliweza kukutana na baadhi ya madirector wa video wakiwa wanatoa comments zao sana sana kuhusiana na swala zima la wasanii kuwa wagumu katika kutoa kiasi kikubwa cha kutengeneza video nzuri, lakini pia wanapotoa kiasi kile kidogo ikatoka video ambayo ni ya kawaida sana, wanakuwa ni wa kwanza kulalamika.
Yes. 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 Yes.
Swala hilo kama msanii unalizungumzia vipi?
Kweli limekuwa ni tatizo ambalo unakuta msanii labda ametoa kazi na amefanya bajeti ndogo sana ya kwenda kushoot video, labda ameshoot na director ambaye tuseme ni upcoming director ambaye bado yupo ndo anatafuta nafasi kwenye tasnia. Lakini sometimes pia unakuta hata hicho kidogo ambacho msanii angeweza kukitoa kwa director akitoa, yani anafanya anaacha kushoot video moja kwa moja. Tatizo ni kwamba unakuta kuna ukurupukaji pia, naweza nikasema kuna ukurupukaji kwetu sisi wasanii. Labda mtu umetoa audio, audio imekuwa ni kubwa sana, wewe unataka moja kwa moja ukimbilie kwenye kushoot video, lakini ile video unaenda kuishoot hailingani na audio uliyoifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema pale ni upotezaji wa muda kuliko wewe kumsumbua director aonekane hawezi au hajui. Ni bora sasa uache au ukafanye kazi, ujipange zaidi, utafute budget ambayo inatosha ufanye kazi na director mkubwa aweze kufanyia video ambayo ni kali na yenye quality ambayo inaweza ikakupeleka sehemu yote. Lakini kama
Hapo hapo unaamini kwamba director mkubwa ndo anaweza akafanya video kali na yenye quality sana au?
nilikuwa naelekea kwenye maelezo haya kwamba ukishindwa kufanya vyote hivyo, andaa bajeti ambayo ni kubwa, mtumie huyo director mdogo muweze kutengeneza kitu ambacho ni kikubwa.
Naam.
Unajua video sasa hivi zimebase sana kwenye swala zima la location, labda vifaa vinavyotumika kushoot hiyo video na vitu kama hivyo. Director anaweza akawa ni mdogo, labda tuseme ana vifaa ambavyo ni vya kawaida, lakini wewe msanii ukajiongeza ukatoa bajeti ambayo ni kubwa, labda akakodi vifaa, akakodi kamera, amekodi vitu, yani vifaa ambavyo vinahitajika kutengeneza video. Unaweza kukuta director ni mdogo, ana vifaa vya kawaida, lakini ana uwezo mkubwa sana ambao unaweza ukalingana na uwezo wa director mkubwa mwenye vifaa vikubwa. Kwa hiyo bajeti yako wewe msanii kampelekea director kufanyia kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo mimi nasema hapo kitu kilichopo hapo, yani ukuta uliopo kati ya madirector na wasanii niseme ni ukurupukaji wa wasanii. Yaani umeachia audio leo imetembea imesumbua, unataka wiki mbili baada ya hiyo audio ufanye video. Sasa yani ni wewe kuangalia ile video unaoifanya inakuwa itakupeleka wapi.
Naam, ukiingia katika akaunti yako ya YouTube tayari una subscribers karibu 400 na kitu hivi. Lakini pia kuna ngoma yako ambayo umeitoa ina takriban kama miezi minne na ina viewers 900 hivi. Unaona kwa sasa jina ulilonalo na subscribers, viewers ulionao wanaendana na jina ulilonalo kwa sasa?
Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba wale subscribers labda na viewers waliopo kwenye channel yangu ya YouTube wanaendana na jina nilionalo au hawaendani, kwa sababu unajua hata hicho kidogo nilichokipata ni kwamba inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani watu wana appreciate muziki wangu. Unajua ni ngumu sana kwa upcoming artist kuwa na audio kwenye YouTube labda ikae miezi mitatu icheze kwenye viewers 1000 au 900. Yaani ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani sio cha kawaida kabisa.
Naam, una mpango wa kutoa labda video ya ngoma yako hiyo ya Kokota lini? Kwa sababu ni miezi 4 sasa.
Yes.
Iko YouTube ni audio tu. Kwa hiyo mpango ikoje ili kuhakikisha kwamba unatoa video ya hiyo Kokota?
Mipango ya kutoa video ipo, ndio maana mpaka sasa hivi unaona nipo kimya, sijaachia kazi yoyote. Kwa mipango ya kutoa video ipo, kama nilivyosema, ni mtu ambaye na hustle mwenyewe, najipanga, natafuta budget, tunataka tufanye kitu ambacho ni kizuri hata kikitoka, yani tusikimbilie ile kwamba pressure watu wanataka video, labda nimetoa saa video afu ikawa ni mbovu. Wale wale watu walikuwa na kupressurize kwamba toa video, wale ndio wataanza kupinga kwamba video uliotoa ni mbovu au ni aina gani. Kwa hiyo tunajipanga.
Swali la kizushi.
Yes.
Unafikiri wasanii wengi ni kwa nini wakiwa wanahojiwa sana kwenye media tofauti tofauti, ukimuuliza una ngoma, akianza kuelezea atakwambia nina nyimbo yangu moja nimetoa badala ya wimbo wangu moja nimetoa.
Yeah.
Kama ulivyotuambia hapo umesema nyimbo yangu ya Kokota. Ni kwa nini mnatumia nyimbo badala ya wimbo wakati unazungumzia wimbo mmoja?
Hiyo unajua kwenye bana lugha inaenda inabadilika. Mimi naweza nikasema hivyo, lugha inaenda inabadilika, na ni neno ambalo yani Limezoeleka, ni neno lishatukaa akilini. Kwa hiyo neno sahihi ni wimbo, lakini hiyo neno nyimbo ni neno ambalo limetukaa akilini, yani limeanza kuzoeleka. Kwa hiyo ni mabadiliko tu yanatokea, ila haina tatizo lolote.
Na auoni sasa wewe kama msomi ukiangalia degree kabisa unaenda kuipata na ni msanii, huoni kama ni nafasi yako sasa kubadilisha hii tasnia kuhakikisha kwamba inaenda katika uweledi, lakini pia mnakuza lugha ya Kiswahili katika ufasaha zaidi?
Yes. Yeah. Yes. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Tunajitahidi kufanya hivyo.
Turudi kwenye mziki wako.
Yes.
Katika ngoma ya Zima Kiki, kuna mstari unasema kwamba nasaka pesa sipaki rangi au boy na mzidi boss kitambi.
Yes. Houseboy na mzidi bosi kitambi. Yes.
Naam, ulikuwa unalenga nini au ni kitu gani ulifikiria mpaka unaandika mstari ya namna hiyo?
Kitu kikubwa hapo ni kucheza na maneno, ni fasihi naweza nikasema kwamba niliposema nasaka pesa sipaki rangi, namaanisha kwamba kwenye process yote mimi ninayofanya kutafuta hela hakuna utani ninaweka ndani yake. Kwa hiyo niko serious na kitu chochote ninachokifanya cha kuniingizia pesa. Then naposema houseboy na mzidi boss kitambi, tunarudi pale pale kwamba ukiwa serious kwenye issue yote inayokuingizia hela, yani wewe unaweza ukawa houseboy lakini ukajikuta unamzidi boss wako kitambi kwa sababu uko serious na kazi yako unaifanya kuingizia kipato.
Naam, lakini kwenye ngoma yako ya Kokota pale umesema kwamba hawajui tulikotoka,
Yes. Tunapokwenda wanabahatisha.
tunakokwenda tu wanabahatisha.
Yes.
Pia hapa ulikuwa unawaza nini labda?
Hapo
Unajua kuna msanii labda muda mwingine anaimba anampiga mtu fulani dongo, labda hii ilikuwa inamlenga nani zaidi?
unajua kwanza general idea ya nyimbo yangu ya Kokota ni nyimbo ambayo ni a love based story, yani ni story ambayo imebase kwenye mapenzi. Kwa hiyo naposema hawajui tulikotoka, yani mstari wenyewe unajieleza sema hawajui tulikotoka, tunapokwenda wanabahatisha. Unaona kwamba unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu, watu wakawa wanawasema tu, yani ni labda wanasema oh, wataachana, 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 lakini hawajui mlikotoka, mangapi mmepitia na mpaka hapo mlipo, pia mnakoenda huko hawapajui, pia wanabahatisha. Ndio maana mtu anakuambia labda wataachana, lakini hawajui mnakoenda, kuona pabahatisha.
Okay. Katika uandishi wako wa mistari, ni msanii gani ambaye anakuinspire au ukiangalia mistari yake huwa inakugusa zaidi na kufanya wewe au kukupa challenge ya kutengeneza kitu kizuri?
Mi wasanii wote wanaofanya vizuri kwenye hip hop, rappers wote wanaofanya vizuri wanani-inspire kwenye uandishi.
Ni ngoma gani labda tukiangalia katika ngoma zako zote ambazo umeweza kutoa, ni ngoma gani ambayo unaona imekupatia jina zaidi kuliko ngoma nyingine ambazo umetoa wewe kwa kipindi ambacho umeanza kari yako ya muziki?
Kwenye nyimbo zangu, nyimbo ambayo kidogo imeweza kunipa mileage, yani kunisogeza kabisa kwamba watu waweze kujua kitu ninachokifanya kina thamani gani na kipoje, naweza nikasema ni nyimbo yangu ya tatu niloitoa, Zima Kiki. Ni nyimbo kidogo ambayo imenisogeza, imeweza kunikutanisha na watu. Yani watu baada ya kuisikiliza ile nyimbo wakajua kweli huyu mtu kuna kitu serious anakifanya, ngoja tusikilize anafanyaje, ngoja tukutane naye tuone tunaweza tukafanya kitu gani na yeye.
Naam. Hapo hapo sasa, hebu tupe kionjo cha Zima Kiki kwanza hapo ili mtazamaji aweze kujua kwamba ngoma kweli kali.
Zima Kiki. Wanashangaa chenga nyingi kama na ukoo na FIFA, kichonga domo mi nazichongaga papers, nono tani wanaleta wakimute mi sivungi na wakuna kama gita, big jeans kama Pepe Kalle, Juma Kenz chini moka ile sale sale, I no stress niache nikalale, miguu ishabarikiwa safari kwa tale, swalitaka beef nikawauzia ng'ombe, wakuja na wamwaga kama pombe ile kitakatifu na wasalimu kimakonde 256 Basima Ogenze vice versa siku hazigandi, leo niko stable na tena siyumbi, nasaka pesa sipaki rangi, houseboy na mzidi bosi kitambi.
Naam, na mimi naweza nikachana kidogo hapo. Mambo mazuri yanapatikana hapa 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 Livyonlinetv. Basi wewe mtazamaji usikose kusubscribe. Okay, tunaendelea tukiachana na hiyo, unajua ukishakuwa star kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea hapa chini chini.
Yes. Yes.
Vipi kuhusiana na issue ya mahusiano haya? Yakoje kwa upande wako issue ya mahusiano? Una mpenzi,
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Naam, upo kwenye mahusiano labda unapata challenge zipi hasa unapokutana na watoto wa kike?
Yes.
Kwa sababu upo kwenye mahusiano lakini pia najua kuna wadada wengi wanakufuatilia.
Yeah.
Hii imekaaje kwa upande wako?
Hicho ni kitu ambacho kipo kiukweli, yani kiuhalisia, yani ule usumbufu kwamba labda ukiwa unatoka hivi, ule usumbufu unakuwepo, lakini Mimi ni mtu najitambua, najua ni kitu gani nakifanya, kwa hiyo siruhusu hivyo vitu viweze kunivurugia system yangu ya maisha.
Okay. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, hebu tuambie unamwambia nini mtazamaji ambaye anakuangalia wewe, mitandao yako ya kijamii ikoje, anaweza akakupata vipi?
Yes. Yes.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Livyonlinetv, naitwa Iddo the Gold, the Golden Boy. Unaweza kunipata kupitia Instagram account yangu, natumia jina hilo hilo Iddo the Gold, yani IDDO the Gold. Then napatikana YouTube kwenye channel yangu @officialIddo. Kwa hiyo ukipita kwenye YouTube channel yangu unaweza kupata kazi zangu, exclusive interviews nilizofanyiwa, performance na vitu vingi vinavyonihusu mimi. Lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe hapa hapa Livyonlinetv ili uweze kupata mambo mengi. Umeambiwa bana, hapa ni home of sports and exclusive interview. Sana kuongezea mchongo mmoja, Livyonlinetv ni home of entertainment. Asante. Inaitwa Livyonlinetv. Cheki hii hapa kijanja uongeze CV. So michele michele wala ubebe CD. Tunakwenda kinamna hii. Inaitwa Livyonlinetv.
Nam, baada ya kupata mambo ya exclusive kutoka kwake Iddo the God, mtazamaji, sisi hatuna la ziada, lakini nikwambie kwamba kuyapata yote mazuri ambayo yanakuwa yanajiri kupitia Livyonlinetv ni lazima kwanza usubscribe, lakini pia uweze kutana notification kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele. Iddo the God, super nyota Kagera Tigo Fiesta mwaka 2019 tulikuwa naye, ambapo umeweza kujifunza mengi, lakini pia umeweza kuyajua mengi sana kutoka kwake Iddo the God. Unajua tunapokuambia Livyonlinetv ni home of sports, lakini pia na exclusive interview tunakuwa hatuna utani. Mambo yamependeza na tumeweza kuongea naye na bila shaka umemsikia, lakini kikubwa ni support. Hebu endelea kumsupport kwa kuweza kumtembelea katika mitandao yake ya kijamii kuweza kupata ngoma zake, lakini pia kusubscribe channel yake ya Iddo the Gold. Mimi ni Living Stanislaus ambaye tulikuwa pamoja katika exclusive ya leo. Nikwambie sina la ziada na kupenda sana mtazamaji wa Livyonlinetv. Hebu endelea kuungana nasi ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Livyonlinetv, lakini bila kumsahau Eman behind the camera amesimama Fadi Zebonge, mtoto wa bibi, anakwambia mambo ni mazuri kabisa kuhakikisha kwamba picha zote hizi unazipata. Bila shaka unaweza ukampata huyo huyo Eman behind the camera Fadi Zebonge katika mitandao ya kijamii ambapo Instagram, Facebook kote ni Fadi Zebonge. Hatuna la ziada, tukutakie wakati mwema usiokuwa na shaka wala bugdha ndani yake. D-Time.
Livyonlinetv, the home of sports and exclusive interview.